Magda lawyer wa Chris ako hapa. Who is that?
Squared. 4 minus 4 plus 1, 1. Yeah, it is correct.
Chris amerudi.
So 2
Min Wuoi, unanisikia?
Now,
Min Wuoi, unanisikia?
Kuletwa katika mahali pa kuingia katika paradiso la
Min Wuoi, hebu ongea kama unanisikia.
Nakusikia Auka.
Oh, thank you so much.
Nakusikia Auka. Auka keta moderator.
No, wait, wait, wait a minute, wait a minute.
Gol Magda nikae number one. Magda ni shuka chini shuka before I talk Magda.
No, wait,
Shuka.
Mimi ni lawyer wa Chris, hakuna mahali naenda.
Okawuo.
wait,
Okawuo.
Decorum, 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 decorum.
wait.
Okawuo Beri.
Pole pole tu.
Huku sifa
Anyisi adieri.
No, it's a
huku
I've been listening.
conversation.
mimi hawezi ni drop mimi na mimi si
Anna Benta ni be
It's a conversation, not
Mjaluo.
owuog kae.
a fight.
Uh-uh, ngoja.
Magda gi Anna Benta owuog kae.
Min Wuoi, number one, tunataka tu
Na mtu translate sisi wenye si Wajaluo.
Magda gi Anna Benta owuog ka nono to okawuo
no,
My name is Wairimu, thank you.
Auka. Ok abi wuoyo.
We are here, tunataka tumalize na
Ona wewe na guoya ngui
Ok
Min Wuoi.
ĩno gĩkĩ kĩa nyau.
abi wuoyo, adhi yawo live na. Adhi wuoyo e live. Gol Anna
Okay.
Ũhana kĩimba kĩa nyau mũgũnda-inĩ.
Benta gi Magda ka.
Sawa.
Abro wuoyo kodi, abro wuoyo gi Steve, abro wuoyo gi
Gĩkĩ. Tũtinde haha.
Unamaanisha nini?
Berry, abro wuoyo
Sielewi. Niki
Imagine
gi
murauga?
ana gĩkĩ kĩratinda gĩgĩtwarĩrĩria kĩ? Nĩ ta
Niki arauga
Iwinjo
tũtingĩamĩrĩria
sielewi.
kisechako ayany, emomiyo anyisi.
gĩkĩ.
See, ladies, see, guys, guys,
Niki
Gol gi
guys.
arauga?
Let's have a
nyiri ariyo gi.
Nani nĩkĩo ndĩrarigwo.
conversation. Let's have a
Hatuelewi haki.
Gol nyiri ariyo gi ka.
Boscan, hebu rudi hapa juu.
Meanwhile, it's okay. We will control, don't worry.
Boscan nyalo biro, Chris nyalo biro.
Wacha wakae. Sawa.
Magda gi Anna Benta ok abi wuoyo.
Amesema Boscan na Chris wapande, Magda na Ana ndio
Let's have a conversation.
Shuka, waende wasikize huko. Nikishamaliza kuongea wanaweza panda.
Washuke, yeah, that's what she said.
Hapana,
I think
Mimi nishukishe, mi
mimi ni lawyer wa Chris.
that is fair.
nishukishe Boscan ati Boscan.
That is fair.
Sishuki,
Auka nishukishe. Acha Magda baki.
Sawa.
sishuki, na mute, na mute aongea
Tushukishe mimi na Hana tutakaa kwa pamoja kwa conversation.
Eh, tushukishe.
makwenda.
Aya, wacha niende hapo.
Okay, Auka,
Mimi usinishukishe.
Ah, ah,
Auka,
Kuongea kwa live yangu.
Nancy usiende.
Auka.
Hey.
Anaweza chagua mtu yote anataka abaki kwa hii platform, sina shida.
Kabisa. Magda chuka.
Na mimi naweza chagua mtu yote nataka abaki kwa hii platform.
Okay, naenda kwa live yangu ama naenda kwa Lady Jacqueline?
We are having a very sober and
Ah, ah, ngoja.
a very mature conversation.
Wacha kuniambia story za
Yes, ngoja. Min
na wewe Chris, usinikujie na attitude. Najua uko na contract unafaa kusign next week.
Ah, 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 ah.
Usinikujie na attitude. Hiyo contract hautapata. Hiyo contract hautapata, najua.
Min Wuoi, Min Wuoi, Min Wuoi,
Usinikujie na attitude wewe Samuel Kirubi.
Meanwhile, this is not the route. This is not the to handle this because now
Min Wuoi, Min Wuoi,
Yes, okay.
you are threatening of threats.
So who's talking to
Min Wuoi.
It's supposed to be that way.
me? Barry, I'm not talking to you.
I'm talking.
Auka is asking the questions.
You're supposed to have a conversation.
I'm talking. It's yes.
Auka is asking the questions.
I'm talking.
Okay.
Umesema I want yes, I want to
Protect me, protect me and ngoja Auka, Auka ngoja, Auka
Nyamazisha mdomo.
ngoja kwanza.
ngoja, protect me and anybody anataka kubaki hapa. Protect mimi na mtu ambaye anataka kubaki hapa. We are having a very sober conversation.
Exactly. So guys, this is what I'm going to do. Number one, Min Wuoi na Chris. Naenda kupandisha Boscan. Min Wuoi amesema Anabenta na Magda wakae kando.
Kwanza shukisha kila mtu, kwanza shukisha kila mtu.
Okay.
Ah, wacha nishuke mimi usini.
Steve anaweza kaa. Usishukishe Steve.
Sawa, Steve umesema unaweza kaa. So tuko hapa na Chris, Steve, Min Wuoi, nataka useme nipandishe nani?
Boscan. Boscan.
Boscan.
Alafu Frida na Kadoli wakikuja.
Aya. Chris.
Na Big Daddy
B.
kama watakuja.
Yes, yes, yes.
Aya, Chris. Chris, nipandishe nani from your side?
Haya, nipandishie Magda, nipandishie Magda.
Hapa
Hapana, Magda akipanda ninatoka.
Ah, ah, ah.
Huwezi kuchagua mtu mwenye nimekataa.
Ah, wewe toka.
Wait.
No Magda, no Anabenta.
Aya. Chris.
Hata mi sitaki Boscan na sitaki Steve Nice.
Basi Boscan kuja nifunguke jirani. Twende jirani.
Ah, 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 ah. Tunataka
Wacha nikwambie Auka, baki na Min Wuoi na Chris. Let everybody tuta drop. Tuacha tu drop kila mtu mwingine.
Sawa, sawa.
Yeah, that's just two of them.
Acha waongee tu wawili kwanza, wewe wao kwa wawili.
Yeah. Ah, nishukishe.
Haya.
All right, Auka umeniamsha, what's up?
Ngoja, ngoja. Chris, unanisikia?
On, I'm on, bro.
Thank you. Number one, guys, these two people have had back and forth for the longest time possible. That is one. Number two, They have shared past, they have shared things we can't imagine of, and we really don't want to talk about them.
Fungua hiyo juice ya orange.
Whatever they share, they are two adults, they consented to it, na walifanya vitu walikuwa wanafanya, if they were dating or whatever, hapa hatutaki kuingilia. But after some wame break up, wameachana, there has been issues, matusi, name calling, mara nini nini, and I think we are all in this platform to coexist, tukuwe na amani. Kama tumekosana, we find our ways. Kama naenda zangu, naenda zangu in peace. Ukienda zako, unaenda zako in peace. So we are here, we want to finish this thing once and for all. Hii maneno ifanye nini? Iishe. Min Wuoi aache Chris afanye maneno zake, aache kumuita jina, na Chris pia awachane na Min Wuoi afanye maneno yake, watu wenye wanafanya nini nini, unaona? That is why
Funga, funga comment section. Comment section hata nyinyi nitawarusha Shakahola. Funga comment section
I think you are demanding too much, yawa.
because I am the one with the tea. Nyinyi comment section itafungwa saa hizi, endeleeni tu
And for the record, we moderator ushazima.
kabisa.
For the record, we don't want, we are not really here for tea. You know, we want you guys to make, unaona venye mlikuwa mlikutana, venye Chris alikuwa anacheza piga ngoma pale uko kwa swimming pool yako, you are having fun. Like kama imenini, uende tu zako pole. Chris afanye nini? Aende zake, maneno ya kumtusi anakutusi, mnaitana. That is where we are. So I want to set a timer here for the next 5 minutes. Naenda kupatia Chris timer ya 10 minutes. Chris ataongea maneno yake yote, kama penye kuna issue, then akima, tafadhali usimuinterrupt. Kama kuna kitu amesema uongo, just note it down. Eh? Kama kuna kitu ameongea uongo, time yake ikiisha na kupatia microphone, ongea yote, then you do what?
Na sisahau kuongea kwa nini alinicheat.
Sawa, no problem.
Yes.
So Chris, you are nimeset countdown. Nimekupatia countdown ya 10 good minutes. Umeiona?
So,
Nimeanza. Chris, the microphone is yours.
So, Auka, you'll do me justice.
Yes.
You open the comment section.
Yeah, okay.
Thank you.
Nimefungua comment section. Number one, ukitusi mtu, either utusi Chris ama utusi Min Wuoi, anything negative na kublock mimi na moderator, mtu mwenye ametusi mtu na mfilter the word ajuza.
Unablokiwa.
anza na huyu Msomali. Huyu Msomali akule block.
Ngoja. Ngoja, we want to respectiane.
Okay.
Mtu akitusi Chris ama tusi Min Wuoi, moderators, I'm giving you hours.
Anza na huyo Msomali akule block. Ama tutafunga comment section.
Haya, endelea Chris.
Auka anasema hivi, uko na moderators kama 20.
Yes.
Hakuna kutusiana
Yes.
na niko hapa kujibu maswali yoyote or to say anything that will defend my legality.
Yes.
Macho kama hujafanya kauli.
All right?
Yes.
So on to you. Usifunge comment section. Comment section ndio wametuweka hapa.
Hebu zima hizo ringtone zako za background na wewe unatupigia kelele na hizo background.
Na nimesema Chris, najua kuna mafans wako hapo, waambie pia wasitusiane, wasitusi Min Wuoi, na watu wa Min Wuoi pia msitusi Chris. We just sort this thing once and for all.
Okay, let me talk to my people. Watu wangu wa D minus, msitusiane.
You are supposed to be addressing me.
Ngoja.
Auka has already addressed the nation.
Tukae na ukweli.
Get to the stop beating about the bush.
Haya, Chris, wacha ni restart timer tena. One more time. And start. Haya Chris, your 10 minutes zimeanza.
Okay, what am I supposed to say?
Where is the problem? What is really going on? And how can we sort this issue once and for all, between you and Min Wuoi? Issue.
Okay, between me and Min Wuoi, we had a friendship and relationship that never worked, and we break up. Na hiyo story kaisha. But after that, the only issue I have is she keep on finding me, talking about me, abusing me, insulting me, insulting my mom and everybody and else, and I have never done that to her. So that is my issue. Thank you.
So, This relationship you guys were trying to build, it was a boyfriend girlfriend thing or it was just easy banter za TikTok hapa?
It wasn't about TikTok.
So you had nothing.
She came to me,
You had nothing.
But this never happened.
Okay. Wait, Min Wei,
Thank you.
Afungue kamera, afungue kamera.
Min Wei, Ngoja, Min Wei, ngoja, bado ni time yangu. Usi nini. So Chris, according to Min Woi, kwa akili yake mlikuwa mna date, that is one thing. Ulikuwa boyfriend wake, alikuwa girlfriend wako. That is what is in the public domain, na hiyo ndio kitu watu wanafanya nini, wanajua that kind of relationship existed. So according to you, you are the man here. Was Min Woi your girlfriend or you guys were just friends on TikTok? Just to make it clear.
She approached me, I never approached her. Thank you.
Oh, good. She approached you with an intimate goal, like alikuapproach mkatiane ama mdate, right?
Tulikuwa tunaitana masista. We had nothing else but brother and sister. But akani approach akaniambia, nilikufuata kwa sababu ya ile scandal yako ya threesome na mi napenda vitu kama hizo.
Wow. So wait, don't talk. Just note your points down. Don't talk, please. Don't talk, please. So according to Chris, after hii scandal ya Frida na Beatrice ya threesome, hiyo chai kumwagika hapa, Min Wuoi akasema vitu kama hizo ndio ni turn on kwake, eh? Anapenda vitu kama hizo, akakuandikia message, you are the guy anakutaka, si ndio? Chris?
Yes.
Good. Aya, we are so much interested hapo kwa what was your response kama alikutext hivyo. Wewe kama mwanaume, msichana ameleta proposal, what was your response? Ulimwambia aje?
Didn't have any offense with her. Tulirhyme vizuri, we had a very good friendship. Tukaongea, tukakuwa marafiki wazuri, na mi sikuwa namjua beyond that until nilianza kujua another character.
Good. So, guys, 6,100 people. Chris has just confirmed that the first person to send missiles was Min Wuoi. Alirusha missiles kwa ama makombora kwa DM ya MC Chris. Usiongee Min Wuoi. And this was after your scandal ya threesome. Now, according to Chris, they are just good friends. They are besties, besties. They were just friends on TikTok and nothing, nothing much. Tuko sawa hadi hapo? Hebu mniambie yes. Tuko sawa hadi hapo? Good. So Chris, the next question. I think that that is so clear. Like you've made it very clear. Chris, kama unanisikia, please unmute.
Nakusikiza, niuliza maswali.
Oh, okay. So after wewe kumwambia you hauko hizo magidhaa ya mapenzi nini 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 and all that. How then did it turn from we saw Min Wuoi changing jina yake to Min Chris. She was defending you on this platform, alikuwa na kusupport hapa na pale. How would she, kuna mahali alisema kuna pesa alikuwa na kutumia. So all these transactions zilikuwa za besties, like you guys just as friends, not boyfriend, si girlfriend wako.
About the money, she can confirm she's here. I have never asked her for any favor. I have never asked her for any money. She sent any money to me with her own consent. Kama sijamuitisha, she will confirm that, utamuuliza. The reason why tulianza call about is all about kijana anaitwa Steve Nice. Wakati walianza kuhave na issues na Steve Nice, nikamwambia mimi mwenyewe sipendi mtu ambaye anaharibia watu kazi.
Na kwa sababu wewe ni beshte ya ameenda. Haya ni gift guys, okay. Simu ni gift basi before niendelee. The reason why tulikosana na yeye, the first thing ni kwa sababu Steve Nice walikosana na yeye, na nikamwambia mimi siwezi support mtu ambaye anaharibia mtu kazi. Na yeye mwenyewe wakati alikuja kwangu aliniambia alikasirika sana wakati Diana Rose alijaribu kuniharibia kazi. So nikamwambia mimi sikujui sana, ongea na Big Daddy, ongea na Steve Nice, you solve your issues. The rest was insult. The rest was like go and suck Steve Nice dick and do anything else. So that is it.
So mlikosana na Min Wuoi juu ya ile maneno ya Min Wuoi kureport Steve Nice, right?
Which is polynomial
Yes?
Pigiwa simu niambie.
Nasema mlikosana na Min Wuoi when she reported Steve Nice ameandika barua kwa employers wa Steve Nice. Hapo ndio wewe kama best ya Steve Nice ulimwambia that is wrong. Then from there ndio mambo yakaanza kusambaratika, si ndio?
Where the issue started, because Steve Nice was my friend and she was my friend. So I tried to defend Steve Nice asimuharibie kazi, and she thought I was defending Steve Nice.
Minus 6x plus 1. We need to
Next question.
We have a 0.
No guys, nasikia vizuri. We just want to make these things very clear. Like kama kuna kitu yenye haiko clear tunafanya nini? We just make it very clear ndio kila mtu asikie. Tusitoke hapa tena na hivi bla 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 bla. So Chris, when all this hii maneno ya sasa maneno yenyu imeanza kwenda huku left, right and center kuhusu job ya Steve and all that, which is good. Hata mimi kama leo kazi yangu kuna mtu amenini na I can step in, I'll try to do something. If given a chance today, because your 1 minute is almost gone, is it possible that you guys to uendelee na story zako, ufanye mashughuli zako, hii maneno ya kucharazana left, right and center mwachane? And what would be your last words to Min Wuoi before time yake ianze?
Now, if I have any issues with this Min Wuoi, ningekuwa nishamcharaza. Sijai mcharaza anywhere. Sijai mtusi. Sijaienda mahali nikamwongelesha vibaya. Hata kwa zile live zote nimekuwa nikipanda za Menice, sijai mtusi. Amekuwa akinitusi, amekuwa akiniongelesha vibaya, amekuwa akitafuta watu wakuja walete evidence za uongo, and she's one of the people wenye wamekuwa wakieneza video zangu na Nancy, which I'm not apologetic. I did it by my own. So kama ningekuwa na issue na yeye, ningekuwa nimeanza kumcharaza kwa sababu niko na evidence ya kumcharaza, lakini sijawahi. So where is my problem?
Good. Good. And just to make it clear, Min Wuoi anasema kwa akili yake you guys were dating, na kuna swali aliuliza ati mbona hii wakati mlikuwa na something au ama relationship, kuna nduru zisizoaminika ama za kuaminika kuwa kulikuwa na other ladies besides. Yeye anatuma pesa huku, kumbe kuna wasichana wengine wanafanya nini? Wanakula hiyo pesa. Aliuliza, je, mbona ulimfanyia hivyo?
Kama kuna pesa ambayo nilitumia mtu na ako na evidence, ikifika time yake utamuuliza na akutumia evidence na utaonyesha watu. Thank you.
Good. Thank you so much, Chris. Your 10 minutes are over. Meanwhile, I'm giving you your 10 minutes. Please explain to us what's going on, how it started, what happened, mkaanza kucharazana, and where are we right now, and what is the way forward. And if you have something to tell Chris, what would be your message to Chris? Tunataka after this, Usimuite jina, asikuite jina, and please no insult, haja kuinsult in anything.
Okay. Number one.
So let me set
Number one, Anyar Migori, I'm not going to do what TikTok wants. It's my life, it's my wallet, and I don't do what TikTok wants. So I'm going to start backwards. Number one, I'm going to start questioning him, then I will give my comments. Chris Samuel Kirubi, the day you had your scandal, you were playing that song, Miel Martin. And I said, okay, Miel Martin, because you misspelled it. What was your reply to me? Did you reply to me, Toto? I'm talking to you.
anakujibu Chris.
Na afungue kamera.
Ako place ya nini?
Afungue kamera vile alikuwa anafungua akinyonga na akinicheat. Fungua kamera. Did you reply to me, Toto? Was that your reply? The first message.
Pole, nilikuwa choo. Ati?
When hebu zima hizo injili zako, hatuko kanisa.
No, mimi mahali naishi ghetto.
Ni background yake.
Kuna ni background.
Nauliza, when you first messaged me, when you were playing that song, hiyo wimbo ya Wajalejo, nikakwambia Biel Martin, which is not hitting on you, what did you reply to me? Did you say Toto?
I don't remember. Maybe you can answer that. I don't remember, surely.
Yes, you did. So you threw the first shots. Okay. When I was at MC T-Bags Live, did you not send me a message telling me from now sitaki kuona ukibeba miguu TikTok, wewe sio mali ya umma, you belong to me? Did you send me that message?
You can show them if that's right. I don't remember sending that thing.
Ah, so you have Alzheimer's. You are suffering from a case of dementia. You only don't even remember where your dick has been. Okay, I will show.
Auka,
Okay, take note.
Hold on.
Auka, I never insulted this woman.
Comment section.
I never insulted this woman.
I'm not insulting.
I'm not ready to be insulted.
Hey, I was not talking when you were talking.
Hey, and yes, wait,
So shut up.
Don't
Minwoi,
I'm talking.
insult me
I'm talking,
wait, Minwoi,
because I never insulted you.
Nyamaza.
Minwoi, Minwoi.
I'm talking.
As
Okay. Yesterday, did you talk about my mother?
wait,
Auka, wait.
Dementia is an insult. I'm not ready to be insulted.
Minwoi, just a minute. Let me mute all of you. When Chris was talking, there's no anywhere he insulted you. So please, don't insult him.
Insulting. I'm just talking as Nyamigori. Ama mnataka niongee Kijaluo? Wiyi opachni.
No, no, wait, wait,
Emomiyo ok ipar gik mindiko, ibiro riambo kae.
wait, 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 wait.
Wiyi opachni, wiyi wei, pachi wei.
If you call somebody dementia, that is like matusi, you know?
I asked. I asked. It was a question. It's a rhetorical question.
Yeah.
I asked, are you fucking demented because you don't remember?
You know, you know very well Chris is not dementia and all that.
Okay.
So can we get to the
Well, he appears to have a case of dementia because everything is, I don't remember. He's playing the safe card. I'm not stupid. Okay, so take any notes.
Mhm.
So amesema akumbuki. Okay, so did you and me ever jerk off while you were showering? As friends, friends jerk off together. Did you ever jerk off while you were in the shower with me, then went to the bed, you were stroking your dick and grabbing your balls and fingering your ass?
I never did that. If you have evidence, prove it to people. Because I have evidence of you. So if you have evidence with me, send it to people. I have evidence of you. Thank you.
I don't care. My vagina is all over the place. You won't be the breaking news. You see? So he's playing a game of deny, deny, deny.
Wait, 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 Minwoi,
I don't remember. Okay. Wait, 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 Auka.
Mhm.
Samuel Kirubi, did you ever say, I'm only dating you? Did you ever text me the words, I'm only dating you?
I never did that. Show evidence.
Okay. Did you ever say I belong to Nyarmigori?
Believed in you. What is my or what is my No, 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 no.
Did no, yes or no? Did you ever say I belong to Nyarmigori?
If I said it, I said it on my own. Thank you.
Mhm.
So, did you talk to my mother and say I'm dating you in my head?
Yes, niko na picha za mama yako na mtoto wako na kila mtu kwenyu.
Yeah. So why would you be having those if you're dating me in your head?
Dating is a process. If I was not interested, if I saw something that I'm not interested, that is why I never accepted you.
So you need to be processed. And by the way, you ask for money. You ask for money through my peers. That's how you ask for money. Okay, I'm asking questions. Okay, and every question, my PA, I hope you're taking notes because later we are going to my live and we are going to Zoom.
You hear his answers, and I'm going to print the screenshots because there's thousands of messages. I can't quite go through them now.
I got them too.
So you cheated on me in February.
I never cheated on you. I was not dating you.
You did. Last week you did. 3 days ago you denied kwa Big Daddy you've never met Nancy, and somebody claimed they were with you in February and they were lying. She was there from January to March.
Wait.
Thank you. Okay, now let me answer that. Let me answer that. If you are not here, I met Nancy on 2022 on online on TikTok.
No, last, yes.
I met her on 2023.
Yeah. She was there in February this year.
So that is with you. I know nothing. Maybe she met my ghost. I know nothing.
There is something, Nancy.
There's two Nancy's here, by the way.
Chris has said he was not dating you. So how comes you are concluding that he cheated on you? Yet, according to him, he was not dating you.
That's why I'm going to zoom his messages after this. I'm going to zoom them in on my live.
I have all the messages.
So,
I never dated you. You are dating me.
ah, okay.
So, Nancy, ulikuwa unajidate. Go ahead.
And he never said I belong to Nyarmigori, and he never said I'm only seeing you. I'm not cheating. Umesikia? Eh? Chesoni umesikia? Okay. So, nimesikia kuna video zinaenda hapo, hebu tuzione.
Oh, before tufikie videos, nataka kwanza this is a conversation between
The video does have to do with Auka.
yes,
What is the interest here? I am not dating this woman.
yes, yes, yes.
I respect her. I have never abused her.
No, you don't. Okay, by the way, jana kwa live yako ulisema mama yangu hakuzaa mjinga.
I have never insulted her. I got no.
Wewe umeona hapo kwa profile yangu umepost ukiambia mtu mama yake ni malaya. Kama unaita mama ya mtu malaya, mbona wako asitusiwe? You're a hypocrite.
Ngoja, ngoja, we are not here to
Minwoi.
You're a hypocrite.
discuss that. So the question is, Nancy, the question is, Chris has said here that he was not dating you. Number one.
He can say that. I'm going to zoom his messages later.
Number two, Chris has also said if it's messages, he also has got the same messages.
And he doesn't remember.
So, Chris and Nancy, I'm opening this forum. If you have got any evidence of you or about Chris, you can share them with me because Chris all along tumekuwa nao hapa.
Oh, you have it already. Big Daddy has the rest. You have it. Big Daddy has the rest.
Haya, Chris, kama pia kuna evidence, Chris anatuonyesha hapa juu sisi sasa tutaenda huko, hatutaenda huko kwako kutafuta.
Aoneshe text zote.
So if you have got evidence to show us,
Iko. Toa, toa, toa chat zangu na wewe, toa. Toa kila kitu.
haya, Min Wuoi, how comes you sent money to Chris yet unajua vizuri Chris amesema you are not girlfriend wake, he is not dating you.
Oh, he says that here. This is the second time he's saying it. On the text, you'll see that he's talking a different language.
So how did you send money? Because you said you've been spending like 800,000 1 week.
Because he's poor, he's a peasant, he's a low life. Ni kiatu, so you lazima usaidie kiatu ishine. Ukipata kiatu unaosha.
Let us get it very well.
Okay, Auka.
When you are sending the money, wait.
Auka, let me talk.
10 minutes are not over. Shut up.
I don't have, you cannot shut up, you cannot.
You will get your second chance. Ama nitashuka.
So ngoja, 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 ngoja minute.
Okay, shuka, shuka.
Yeah, shut up.
No, ngoja, ngoja MC.
Saa yako si kuongea.
Chris, just 1 minute. So,
Hebu tu restart clock yangu, ameinterrupt saa yangu na 1 minute.
Auka, no insults, no insults.
yeah, yes, that is what I want to say.
Kwenda huko ghasia ya takataka.
Min Wuoi, no insults. The next question, Min Wuoi. Chris umesema ana pesa, amesota all that.
Sorry, mambo.
So were you sending the money to Chris to support him because Anna, or on what grounds were you sending the money? Was he your boyfriend or ulikuwa unasema eh, huyu jamaa acha nimsupport? Make it clear.
All of it, all the above.
So ulikuwa unamsupport both as a boyfriend?
Let me answer.
No, you don't talk. Your 10 minutes are over.
Chris, ngoja tu, amebakisha 1 minute.
You be quiet.
Amebakisha 1 minute. Don't worry, bro.
You be quiet.
So Min Wuoi, you are sending money to Chris as a supporting who you like what he was doing, the DJ thing, the good music, the vibe.
No, not that, not that, not that. I have a very, very nice music I can play here.
So make
I was supporting because I trusted in what he was doing, and he told me his issues, his personal issues.
And I supported him with that. But apparently he was lying because he's running. This guy is ana run sex ring. He is yeye, Peter Kioi, MC Xtian, DJ Brolin, Kemboi na Mfalme wana run sex ring. Wanachukua wasichana kwa club, wanawabaka, wakishawabaka wanawapatia madawa, wanawatia, wakishawatia wanaficha simu zao. Hao wasichana wakiamka asubuhi ni either kama wanajua uliwa record, wanakuambia hiyo simu yako ni pesa ngapi tununue, ama inavunjwa. This is my issue with him. Anaweka hapa a face that is not a true one, and then huku nyuma anajifanya. Na hiyo contract yako uko nayo next week, Chris, wacha tu niseme kwa TikTok auipati, wacha nikwambie for free ya Bonfire, you are not getting it.
So, okay. So the next thing, do you have supporting do you have supporting evidence of all these things you're saying against Chris?
You are not getting that contract. Baba deserved that contract, not you. Plenty, plenty.
Ngoja, yeah.
Luka, 10 minutes are over.
Hakuna, umeshinda ukiinterrupt.
Too much, too much with no.
Weka 5 more minutes, 5 more, una interrupt.
Last, Chris, ngoja. Nani amemute Chris? Ngoja tu. This is the last question to Min Wuoi. Min Wuoi, Min Wuoi, Min Wuoi, last question.
You are not getting that contract. Wewe, you are not.
Last question. Do you have evidence supporting these allegations that Chris and all that people you've mentioned, kwa mara analeta msichana, whatever that is? Do you have incriminating evidence to show us or to prove that whatever you are saying is true? And if yes, would you please share them with me right now? Unmute your microphone.
It's the victims. The problem is he keeps this group of guys, they keep intimidating the witnesses and threatening them. This is the problem. And this is why this is a much bigger case than you guys think. Samuel Kirubi, aka MC Chris, Peter Kioi, Xtian, DJ Brolin, Mufalme, and that other one, Kemboi, they threaten these women. These women are actually in fear of their lives.
And which ladies are we talking about? Would you please make
Oh, angalia, kuna text imekuja hapa hivi nitumiwe evidence. Ngoja. We, nimeona message yako.
Auka, 10 minutes are over.
Aneno message ni hadi koni.
so Aya, and the last question,
Hizi evidence zinauzwa 10K 10K.
the last question, Minwoi, the last question, Min Wuoi, the last question, Min Wuoi, before Chris achukue microphone.
Ngojeni, hii month haitaisha. Hakuna microphone anachukua, dakika zake 10 ziliisha na ameniinterrupt.
Na hata zako zimeisha. At what point did you realize that Chris is not who he is, yet you and him, you were trying to develop something or a relationship? At what point did you realize that Chris akuna hii tabia ingine? You, number one, wait, let me learn, let me learn, let me learn.
So that is after we
You are on record defending MC Chris some time back. So at what point did you realize ni mtu mbaya, yet you guys were having something?
Because of these women came up. Even had a friend. These women have been coming to my inbox and giving me the evidence. And actually, in light of your question, give me 24 hours
To do what?
to bring you the rest. I told you every 48 hours I will be releasing evidence.
Oh,
So give me 24 hours. And these
Auka, how
okay.
women, I have to
many minutes?
Haya, haya.
protect these women. It's like over 5, 6 women. I have to protect all of them and put them in secluded places because these guys are threatening to kill them.
For the record, hapa TikTok kama kuna evidence, the case is null and void. So we are actually looking forward to get the evidence. So before we move on, is there anything you want to tell Chris? Nampatia microphone in the next 1 minute. Is there anything?
Yes, there is something I would like to say. You picked on the wrong bitch to cheat on. You picked the wrong one. I will haunt you to your grave. And this month is MC Chris evidence. Nitakuwa naleta evidence every 48 hours. Jipange, simboro yako imeanikwa. Unafikiria unaleta kuma yangu? Kwani nani hajaona kuma yangu TikTok? Kwani nani hajaona dildo yangu TikTok? Unafikiria utatrend nayo?
Uh-uh.
Takataka wewe, gasia.
No.
Wewe ni kama mama yangu.
No, no. Well, the moment you just start abusing, I'm not going to allow that. Chris, microphone ni yako. Unmute Chris.
Contract ya Bonfire.
Okay, now.
Hiyo contract
Meanwhile, biashara ya Chris has got nothing to do with this.
party.
Yes, kama we ndio mwenye bonfire, well and good.
Moderators, please help. Thank you. Aya, Chris, endelea.
Guys, hebu mnifollow 7.4 people. Now listen. One thing you should know about me and Min Wuoi, I never approached her. She approached me. Auka ikifika wakati wa evidence nitakutumia. I don't have any issue with this woman.
Yeah. Endelea, Chris.
Watu wangu wa D minus, I love emoji. This woman, mimi sikuwahi mu approach. Ni yeye alini approach. Ukitaka kujua ni yeye alini approach, utapandisha Big Daddy atakuambia. Mimi sikumkatia.
Big Daddy, Big Daddy kama uko hapa.
Yeye ndiye alikuja kunikatia. Mimi sikumkatia. Ni yeye alikuja kunikatia. Sijawahi muitisha hata shilingi hata moja. Sijai mwambia nilipie nyumba. Sijai mwambia niwekee gari mafuta. Sijai mwambia nifanyie hivi. Ni yeye anakujaga ananiambia, "What are you doing? Hey, I wanna do this for you." Ananifanyia. Mimi ni nani nikatae? So nifanyie. Hey, naona watu wanaenda Dubai. Taking the money is one thing. Asking the money is another thing. I never asked for that. If kama mimi mwenyewe nilienda kwa nikamwambia, "Please, can you pay my rent? Can you pay my fuel? Can you do me shopping?" It could be another story. I never did that. Na mimi sikuwa namjua hivyo. Yeye mwenyewe ndiye alikuja akanitext akaniambia nimekupata kwa Big Daddy. Kwanza aliniambia alinipata kwa Big Daddy nikiongelelewa na akina Beatrice, akakuwa possessed na threesome mpaka akasema anaitaka. Big Daddy ni yeye alimconnect na mimi. Yeye akakuja kwangu akanitext, tukaanza kuongea. Na alikuja njia gani? Mimi nafanyanga charity. Alianza kusaidia watu kwa platform yangu, akasaidia, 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 akasaidia mpaka ikafika time akaniambia, "Na wewe unasaidikaga na nini?" Nikamwambia mimi am okay. Mimi nafunguaga platform yangu nasaidia watu. Tukiwa kwa live yangu, kama nasaidia watu, ananitumia 30,000. Haya, unajua ina flip pale juu. Namuuliza, "Hey, my sister Min Wuoi, hiyo ni ya nini?" Ananiambia, "Don't mind about that, that is yours." Oh, that is mine. That is mine.
Kama
Alafu that is whatever you said for mine. Yenye ulituma ni yangu, unataka kuja kunidiscuss nayo TikTok. Oh, nimeona watu wanaenda Dubai, mbona wewe huendi? Nikamwambia mimi saa hizi sina story ya Dubai. Kidogo kidogo 120,000. Namuuliza, ah, hii ni ya nini? Ananiambia hii enda Dubai. I am coming to Dubai. Kidogo, I am not going, I am not coming to that Dubai, but go and have fun. Umenitumia ku have fun, si ndio? Na mimi nikamwambia I am not going to Dubai. Mimi niko na shida mingi sana zimepita Dubai. Mpaka tulikosana na MC, tulikosana mpaka na MC, sikiza.
Unaenda
Tulikosana mpaka na MC Xtian kwa sababu nilikuwa niende Dubai nikakataa.
Ukwenda Mirema.
Kwa sababu shida zangu zimepita Dubai. Nikamwambia by the way, mimi hata siendi Dubai. Hii pesa umenitumia, mimi wacha nitumie mahali pengine venye nataka. This is what I'm saying, Auka.
Yeah.
I don't disrespect this woman Because she sent money to me. And I have never disrespected her because she sent money to me. Pesa ni mtu anafanyia kazi na pesa ni kitu ambayo mtu anafanya jasho yake.
Kweli.
Na kama mtu ameamua kukutumia pesa, ni mtu ambaye anakupenda, anakujali na anaweza fanya anything. Hapo ndipo aenda kwa Lady Jacqueline akasema, "I want to expose MC Xtian, MC Chris." Lady Jacqueline akamuuliza swali moja, "Did MC Chris ask you for money?" Akasema no. Akaulizwa, "Why did you send him money?" Akasema, "Because I believe he deserve it. So if I deserve it, what is the issue, Auka? What is the issue, Auka?" Sasa sikiza, Auka.
Ndio.
Mimi nilimjua kwa Big Daddy na sikuwa na issue na yeye, na wakati alikuja akanitumia 15,000 za kwanza, asubuhi akaniambia Kinembe power. Wewe akaniambia Kinembe power na akanitumia. Sasa hata kama wewe ni mwanaume, si utaenjoy useme hii hii?
Ngoja. Si hata V1s ametuma.
Eh, si hata utasema hii inakaa mzuri, hii si baya. Eh. Mimi ni mwanaume, mimi am straight bana. Unasema hii inama ni si mbaya eh.
Guys said heart me Lost.
Sikiza. Hebu sikiza, Auka.
Nakusikia. Na mfollow Chris pia, guys. Hi baby girl. Hi baby.
Mimi kutoka hiyo other time, I want to cut the long story short. Kutoka from one day up to when I felt like this is enough, I have never sent her any nude, any picture of myself. Na kama ako nayo yenye nilimtumia, aisambaze kila mahali. I'm ready to be embarrassed. Sijawahi. Lakini mimi kama MC Chris niko na zake kama 200.
Ah?
Yes.
Kwani
Niko na video zake akilia. "Why you do this to me?" Niko nazo. Niko na video zake akinitumia anything else with a body. Niko nazo. Sawa? Ndio maana hata siongeangi. Juu namuheshimu na ninaheshimu wanawake. Ask yourself, kama ni mtu mwingine, huyu mwanamke ambaye ninapea heshima hivyo, nishaiongea na mama yake kwa video call hivi. Mama yake tukaongea, "How is Kenya? Is good. How is going on? We are good. How is on? We are good. Oh, hey, uko wapi? Niko Thika, bra bra bra, oh, ha." Mpaka yeye anachukua simu anasema, na mama yangu ni kama amekukrashia. We stop it. Mama yangu amesema wewe ni kijana mzuri. Nishaiongea na sistake kwa simu. Niko na picha za mama yake, niko na picha za sister yake, niko na picha za kijana yake ambaye ameturn 19 years this year. Niko na picha za nephews and nieces. Niko na picha za ID zake za Kenya na za majuu. I got everything about her.
Of which yeye ndiye alikuwa anakutumia hizo zote.
Yes.
Okay.
And that's why if you remember, wakati alikuwa anasema ati baby mama wangu hajaniweka kwa birth certificate na watoto wangu, because she used to share a lot.
Na nikamwambia and I don't have any problem kumwambia I'm solving some issues with my baby mama about my twins. I got twins.
Yeah.
About my baby mama na twins wangu. Sawa?
Yeah.
Ambaye nimekuwa nikisupport na baby mama wangu amekuwa akienda against. Nalipia watoto shule, anawaiba. Nafanya hivi, anafanya hivi. That's why that is the only thing anashindaga akinipiga nayo.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Sasa sikiza. Mwanamke yoyote anaweza kuwa in love na mwanaume yoyote anaweza kuwa in love. But toxicity is where we draw the line. Toxicity in terms of you can insult me, you can insult my kids, you can insult my mother, you can insult anybody who is close to me. That is where we draw the line. Any issue with that woman, and I am not interested with her. You should get that. Na kama Auka ningependa ku take advantage of that woman, ningefanya hivyo. Ningefanya aje? Mtu ambaye ako kwa kasongo, mtu ambaye anakula shida, ningenyenyekea.
Kula do.
Nyinyi wa Kenya muongee, TikTokers muongee, lakini kila siku napokea pe.
Pesa.
Did I do that?
No.
Did I take advantage of her?
No.
That is what I was supposed to do. I was supposed to cool down. I was supposed to cool down, ni muabudu kama mtu ambaye anapitia mashida mingi sana kwa kasongo. Nimwambie you are the only woman. Nimtumie mpaka hiyo hiyo mjulus. Nimwambie baby, we can do that. Ningechukua pesa yake yote, saizi angekuwa na anything. I could have taken advantage of her. And let me tell you, I never did that. Kutoka siku yenye alianza kunitusi from day one to day two. Wakati alianza kusema nilitumiwa pesa nikatumia Hannah Benta. Mimi sijaitumia Hannah Benta pesa. I have never dated Hannah Benta. Hannah Benta have dated my two friends, Prince Kisi, and you know that, Kisi Prince.
Yeah. Yeah.
And Hannah Benta have dated my friend Captain Samil. And I have nothing, I have no business with my friend dating a friend. And that's all. Ametusi mama ya Hannah Benta, amekutusi wewe, wewe Auka, nitakutumia screenshot. Ametusi Big Daddy. Ule jamaa mwenye alienda kwake sijui wapi after ametoka kwa mama yake, amemtusi. Ametusi Big Daddy akiniambia venye ni mgonjwa na hao wengine, amewatusi watu wote. All my screenshot. But I have never spoken about this.
Please, please,
Amenitumia anything else ambayo inaweza simamisha Odhis, that guy called Odhis.
Chris, Chris, you are a truthful man. Hizo evidence za matusi juu hao watu waseme jaba jaba, if you can share them hapa tuwaonyeshe tu hapa. So ndio waseme nini nini nini. Endelea tukingojea.
Nitakutumia ukitaka kushare utashare.
Sawa.
But nude zake siwezi kushare. I cannot share
No, no, nudes no, nudes no, nudes no.
any woman nude siwezi share.
Oh,
Mwenye akaona nude zangu anaweza share na huko, lakini chats hizo nitakutumia utaona.
sawa.
Lakini nudes alinitumia mimi, ni mimi nifanye venye nataka kufanya nazo.
Na hizo ni zako bro.
I cannot share that.
Peleka.
Are we together?
Yeah.
Jiulize mpaka saa hizi, jiulize mpaka saa hizi, mbona ameishi kutusi mama yangu, ameishi kunitusi, kutusi watoto wangu, lakini sijaifungua live nikaanza kumexpose, nikaanza kuoneshana mwili yake.